Hii hapa tena kwenu ni Vernova. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kuweza ku withdraw. Jana niliweza kufundisha namna gani ya kuweka pesa. Sasa leo nataka nikufundishe jinsi gani ya kuweza ku withdraw pesa yako kwenye platform hii hapa Vernova. Sasa hakikisha kwamba hapo kwenye balance ama minimum withdraw nilisema kwamba ni shilingi 5,000. Sasa leo ukiangalia balance iliyopo hapo ni 40,900. Hiyo 40,900 ukiangalia iko hapa kwenye promotion account kama unavyokuona. Sasa mimi ninachotakiwa kufanya hapa ni kwamba nataka ni withdraw hiyo balance. Nini ambacho natakiwa kufanya ni kwamba unatakiwa, yes, uguse pale kuandikwa withdraw, nikiwa namaanisha hiyo sehemu. Naam, ukishaigusa unatakiwa uguse pale kuandikwa withdraw method ama select method hapa juu. Ukishapagusa utachagua kwenye mobile money and then nikishafika hapo nitaweka amount. Sawa? Let's nataka ni withdraw amount, nataka nitoe kiasi gani kwa sasa hivi ili nibakize mtaji hapo. Leo nifanyeje? Okay, 11,000. Nataka nitoe 11,000. Of course 11,000. Baada ya kumaliza hivyo, nagusa pale kuandika confirm ama kuconfirm. Unagusa hapa. Ukishagusa pale unakuta pameandikwa hivi, page inayofuata unakuta una select payment method hapa, unachagua ni mtandao gani wewe unatumia, and then hapa chini ukisha select hapa kwenye select one hii sehemu unachagua ni mtandao gani unataka kutumia. Mfano nachagua mimi nataka nitumie HaloPesa, and then hapa nitaweka namba ya HaloPesa ambayo inahitajika, ambayo mimi nikishaweka namba hiyo then nitaweka na majina ya hiyo namba ili kusudi wakati natumiwa hela niweze kupokea kwa wakati sahihi. Kwa hakikisha ukiwa unaweka namba ya simu pamoja na majina, hakikisha yao yameendana, na ukiona withdraw yako imecheleweshwa, basi rudi ukaangalie ulipokuwa umefanya, je, uliweka sahihi? Lakini ukiweka sahihi ni dakika chache tu. Yes, ni dakika chache ambapo hela yako inaweza kuwa imeshafika kwenye akaunti yako. Sasa hapa hivi unaweka namba yako ya simu. Mfano nimeweka namba yangu ya simu hapo. Kama unavyokuona hapo hivi, nishaweka namba yangu ya simu kwenye hiyo sehemu, nimeificha lakini nimeweka namba yangu ya simu hapo. Yes, okay. Baada ya hivyo utagusa pale kuandikwa confirm hapo. Ukishamaliza kugusa hapo hivi una nenda direct kwenye upande wa withdraw record. Mfano ukishamaliza utaikuta iko huko hivi chini kwenye upande wa withdraw kama unavyozidi kuangalia iko pending. Of course imetoa 11,000 muda fulani hapo. So tuweze kusubiria muamala. I think tukishapata message ya muamala kila kitu kitakuwa sawa. Hii hapa ni Vernova, sawa? Ni Vernova. Kwa hiyo hapo tulishatuma pesa na tusha withdraw pesa. Sasa kitu ambacho kinatakiwa kifanye ni kwamba tuweze ku I don't know what ku invest na kushirikiana kwenye hii hapa project mpya. Hii hapa sio ya kukosa, bado ni mpya na ina siku 2 tangia ianze. Hapo ni jinsi ya kuweza kutoa pesa. Asante sana kwa mara yako ya kwanza unaingia kwenye channel yangu Bongo Information Technology, jaribu kuweza kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Asante.